Umejipata katika njia panda, kondom imepasukia ndani na umeshindwa mbinu ambayo unaweza ukaitoa. Ikiwa bahati mzuri my sister ulimwaga wakati ulikuwa unasikia utamu, then hiyo condom itatoka kwa urahisi. Bahati mzuri akuwa alimwaga ndani, hiyo condom ako kapisi katatoka kwa urahisi. Ile kitu ambacho unachofaa kufanya we mwanamke, unachuchumaa chini kana kwamba unataka kukojoa, then una apply pressure ukiingiza kidole chako kule ndani. Kwanza unaingiza kidole, then una apply pressure. Wakati unaingiza kidole unafanya ni kama unavuruta kidole chini, una apply pressure kwa ile kuma yako, kuma inakuamilia ile kidole. So wakati unafanya hivyo unavuruta ile sperms zako ama sperms zake unazivuta zikitoka chini. So the more unafanya hivyo, chances of getting that thing out is very high. Sasa challenge iko hapa. Ikiwa hakumwaga ndani, wewe mwanamke, ili condom ilipasuka wakati kuma imekauka. Sasa hapo ndio utajua kwa nini kuku hakojoi. Because lazima utaenda hospitali ama umuache akudinye mpaka amwage ndani. You have two options. Either uende hospitali ama uache amwage ndani, ndiposa hako karaba katoke, because katatoka na ile sperms zile ambazo huwa zinatoka kwa mabakishishi wakati utakuwa unaipull, ukiapply pressure, unaingiza kidole, ukivuruta nje, inatoka na hiyo sperms zako na hako karaba katatoka.